Ufasaha wa ushauri. Safari kabisa. Labanga kando manyuma na sasa. Labanga. Iko na shika hiyo. Na kufungula mabox agos. Kufungula gosi. Vile serikali inasema tu, watoto wajaribu kusoma, ndio tunajaribu kuweka huu msingi kwa hii kijiji ili tusaidie serikali kureduce hiyo rate ambayo ilikuwa imekuwa high sana ya watoto kuwa na mimba wakimaliza shule, kwa sababu watoto wakiwa hapa wanaweza kuwa wakisoma, hawatakuwa na shughuli nyingine, ila watakuwa wakisoma vitabu na hawatakuwa naenda nje kushughulikia na mambo mengine kama ya mapenzi ama nini, kwa sababu watajua kwamba wakiwa hapo watapata nafasi ya kusoma, kwa vile hawatakuwa na nafasi ya kwenda kujihusisha na vitu zingine kama ya mapenzi ya ngono ili wajaribu kuharibu maisha yao. At least itawaweka wawe contented na masomo ambao watakuwa wakipata hapa. Kwa hivyo tunashukuru serikali vile imesema inaweka hiyo mkazo, tulinde watoto wetu, tuwapatie kazi ambayo inaweza kuwafanya wasijiingize katika hayo mawazo mabaya. Kwa watoto wa saizi ambao walifanya standard 8 wachukue hii fursa kuja kwa library kujifunza ili wawe na hamu ya kusoma. Watapoenda kidato cha kwanza wawe tayari, wako tayari kuelewa masomo ama kujifunza katika masomo, kwa sababu wakisoma hizi vitu zitajaribu kuwaelewesha, kwa sababu wataanza kuona vitabu za form 1, wataanza kuelewa kitu gani ambacho wataenda kujifunza wakati watapoenda shule, kwa sababu huu muda wa miezi 2 huu wanaweza kutumia kujiendeleza katika masomo yao, ili wasikae tu nyumbani katika sherehe za Christmas, lakini wawe wakipatia nafasi kidogo wanakuja wanasoma, ili wapate kuwa up to date na masomo yao, ili wasipatikane ndio sasa wakiingia form 1 inakuwa ugumu kujiendeleza katika masomo, kwa sababu sasa hakuna mtu atatakiwa kubaki nyumbani. Wale wana standard 8, serikali imesema lazima wataenda standard form 1. Kwa hivyo lazima sisi kama wazazi tutayarishe watoto wetu ili watapoingia katika kidato cha kwanza waweze kuwa wanapata masomo ambayo inawasaidia kujiendeleza katika masomo yao. Na pia kuna vitabu vya hesabu, vitabu kadhaa kadhaa, vyote viko hapa. Kwa hivyo wanafunzi wa hii jamii hapa wanatakiwa kutumia hii fursa kuja kujifunza taaluma mbalimbali. Wakisoma wanaweza kujiendeleza, alafu watakuwa na habari ya taaluma tofauti tofauti. Pengine anataka kuwa engineer, anaweza kujiendeleza na physics na mathematics. Akitaka kuwa literature, anaweza kujiendeleza kwa kusoma story, literature books na aelewe literature inamaanisha nini. Kama hiki kitabu ni cha Arthur Kimori ambaye ni wa kutoka katika hii jamii. Kwa hivyo watu wa Arthur Kimori wanaweza kuja wasee waone kweli vitabu za Wa vijana wao vile wameandika. Hii ni kutoka kwa hii jamii. Huyu publisher Arthur Kimori ametoka kwa hii jamii ambayo imeanzisha hii library. Kwa hivyo pia sio ati tunataka kuendeleza, pia sisi wenyewe tunataka kujiendeleza kama familia, kwamba tuonyeshe hawa wanafunzi pia wanaweza kuwa kama Arthur Kimori kwa kujifunza kutoka vitabu vyake ambayo amepublish.